Huu ni mwongozo wa kalenda ya mihula kwa shule za awali, msingi, sekondari pamoja na mwaka wa masomo 2023. Jina langu ni Jimson Paul. Kwanza kabisa hii ni barua ambayo ilitoka moja kwa moja katika ofisi ya Rais TAMISEMI, miji na serikali maeneo mbalimbali, mtaa wa TAMISEMI kutoka Dodoma huko. Hii barua ndipo ilipotoka na imeandikiwa kwa wote wahusika wa elimu. Kwa kuzingatia umuhimu wa kuwa idadi sahihi ya siku za masomo ili kuelekeza mtaala wa ufanisi, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeandaa kalenda ya mihula ya masomo kwa shule za awali, msingi, sekondari kwa mwaka wa masomo 2023 kuelekea. Kalenda hii inatakiwa ifuatwe na kuzingatiwa ipasavyo ili kupata matokeo chanya. Hivyo kalenda ya mihula ya masomo kwa shule za awali, msingi na sekondari kwa mwaka wa masomo 2023 itakuwa kama ifuatavyo. Mihula. Kufungua shule. Muhula wa kwanza utafunguliwa tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023, ambapo kutakuwa na likizo fupi tarehe 31 mwezi wa 3 2023, kisha kufungua tarehe 11 mwezi wa 4 2023. Kufunga muhula itakuwa ni tarehe 31 mwezi wa 5, ambapo muhula utafungwa 2023. Idadi ya siku ya muhula wa kwanza zipo siku 94. Muhula wa pili utaanza tarehe 3 mwezi wa 7 2023, ambapo muhula likizo fupi itakuwa tarehe 1 mwezi wa 9 2023. Kufungua shule itakuwa tarehe 18 mwezi wa 9 2023. Shule zitaendelea hadi hapo tarehe 7 mwezi wa 12 ambapo shule zitafungwa na muhula wa pili utakuwa umekamilika, ambao utakuwa na siku 100, ambapo jumla ya siku za masomo zitakuwa ni siku 194 ndizo zitakazokuwa siku za masomo kwa mwaka 2023. Hapo wanasema kwamba siku za masomo kwa mwaka ni 194, zikuwa 194. Mashindano ya UMISETA yatafanyika tarehe 2 mwezi wa 6 2023 hadi tarehe 13 mwezi wa 6 2023. Na UMISETA yatafanyika tarehe hii ni UMITASHUMITA, na UMISETA yatafanyika tarehe 15 mwezi wa 6 2023 hadi 3. Mashindano ya michezo ya shule ya sekondari za Afrika Mashariki ambao ni FEASA yatafanyika kuanzia tarehe 18 mwezi wa 8 hadi tarehe hii ni mwezi wa 8 23 hiyo tarehe 28 mwezi wa 8. Mwongozo huu utaanza kutumika tarehe 1 Januari na watakia utekelezaji mwema. Hii ni kutoka katika ofisi ya kamishna wa elimu ambaye ni Dr. Lyabwene M Mtahabwa. Nakala ilitumwa kwa katibu mtendaji Baraza la Mitihani Tanzania NECTA, ndio walitumiwa ili na wao wanapopanga ratiba zao za mitihani waweze kufanya mambo vizuri kabisa, ambapo itatengeneza mjumuiko mzuri hususa na mwendelezo wa mitihani mbalimbali. Sina la ziada, mimi naitwa Jameson Paul, nasema asante kwa kuwa na mimi.